Hivi umewahi kujiuliza ni wapi vijana wengi wa Tanzania wanakwama? Kwa nini vilio vya kutokuwa na ajira ni vingi? Kwa nini wanajiua? Kwa nini wanafikia hatua ya kushiriki vitendo viovu kama wizi, ubakaji na vinginevyo? Je, wanakwama wapi? Karibu katika makala hii ambayo inaelezea ni kwa nini vijana wengi wa Tanzania wanakwama na ni nini kifanyike kutokana na umuhimu wa vijana katika maendeleo ya taifa lolote ulimwenguni. Jina langu ni Musa Kalolo. Kwanza, vijana wengi wa Kitanzania hawana uthubutu. Kuna mtu mmoja alisema, sehemu ambayo watu wana maisha duni ndipo penye fursa nyingi kutokana na wingi wa matatizo ambayo ni fursa ya kibiashara. Kwa mantiki hiyo, ndio kusema kwamba nchi ya Tanzania ina fursa nyingi sana kuliko nchi yoyote iliyoendelea. Kinachotakiwa ni mtu binafsi kuichangamkia tu. Nikifanya biashara wazazi wangu watanionaje? Nikilima watu watanionaje? Vijana wanapenda kulinda vyeo wasivyokuwa navyo. Unakuta mwanachuo anaogopa kushika jembe kwa kisingizio cha jamii au watu fulani watamuonaje. Kijana, unapaswa kufahamu kwamba miaka ijayo utajutia zaidi yale ambayo hukuchukua hatua kufanya kuliko yale ambayo ulichukua hatua kufanya. Utashangaa wale watu uliokuwa unasema wananionaje, hata kumbe hawakuwa na muda na wewe, wapo na mambo yao. Kitu kingine cha kufahamu ni kwamba usipolipa gharama ukiwa kijana, utalipa gharama uzeeni. Usipofanya kazi ukiwa kijana, utafanya kazi uzeeni. Usipofanya mambo mapya ukiwa kijana, utakuja kujifunza mambo hayo kwa tabu sana uzeeni. Jambo jingine linalowakwamisha vijana ni kujinenea maneno hasi. Wengi wamezoeshwa na kuaminishwa kwamba wao ni wanyonge. Ndiyo maana kauli ya sisi ni wanyonge inapamba moto siku hadi siku. Ni vyema kijana akafahamu kuwa maneno huumba, hivyo kuna maneno ambayo yanapaswa kuondolewa kwenye kamusi ya vijana kuanzia leo unaposikiliza makala hii. Maneno kama vyuma vimekaza, mimi ni mnyonge na mtoto maskini yasipewe nafasi kabisa kabisa. Ukweli ni kwamba ukisema wewe ni mnyonge, hakuna anayekuhurumia na kukusaidia, maana maisha ni wajibu wako wewe mwenyewe. Hivyo kila mtu atabaki kuangalia tu unyonge wako. Sasa kwa nini usijiite bingwa, jasiri, mwenye uwezo? Sio kwamba ukinena vyuma vimekaza sasa ndio vinafunguka. Jitazame tena, jitazame sana. Acha kutumia maneno hasi. Jiwekee utaratibu wa kuongea maneno mazuri juu yako. Neno lina uwezo wa kujenga au kubomoa. Tumia maneno yanayokujenga wala sio kukubomoa. Kadhalika, vijana wengi wa Kitanzania wana maneno mengi kuliko vitendo. Huu ni ugonjwa wa vijana wengi. Utawasikia wakitaniana kuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mipango hutengenezwa Uganda, hupitishwa Tanzania na kutekelezwa Kenya. Lakini ukweli wa mambo ni hivi: kama unataka kushinda katika maisha, shinda kwa vitendo, wala sio maneno. Tatizo lingine la vijana ni kuwa wengi hawana mipango ya maisha na hawajui jinsi ya kuiweka. Ukikutana na kijana ukamuuliza una mpango gani miaka 5 kutoka leo, yaani unaweza kushangaa majibu utakayopata. Kama huamini, nenda mtaani leo, watafute vijana 10 na waulize kila mmoja kwa wakati wake, au anzisha mada ambayo watashiriki na kutoa maoni juu ya miaka 5 ijayo. Utashangaa sana majibu utakayopata. Wapo watakaokuambia miaka 5 ni mingi sana, hauwezi kuzungumzia miaka 5 ijayo wakati huna uhakika wa kula kesho. Wengine watakuona umezeeka sana, na wapo watakaokuambia kwamba hawajui. Ila nimekuja kufuatilia watu wenye mafanikio makubwa sana. Ni watu wenye ndoto na mipango ya muda mrefu kuanzia miaka 5, 10, 50 na kuendelea. Unaweza kushangaa Umoja wa Mataifa UN una mpango wa mwaka 2030. Unaweza kujiuliza mpango huu ni wa nini? Jibu lake ni kwamba kama hujui unapoenda, njia yote itakupeleka. Na hiki ndicho kinachowakumba vijana wa Kitanzania. Wanapeperushwa na kila upepo, kutembea kila njia. Jambo jingine ambalo linawakwamisha vijana ni kwamba hawataki kuanza kitu kidogo. Nafikiri ni vyema mtu akaanza na kile ulichonacho na kufanya kinachowezekana. Hii ni kanuni muhimu katika maisha na kanuni ya kuishika sana katika maisha, kwa kuwa kisichowezekana hujikuta kinawezekana. Najua kuwa vijana wana ndoto za kufanya biashara kubwa sana.
Ndoto za kuwa mtu mkubwa sana, lakini usipoanzia chini, usifikirie kufika juu. Asante kwa kunisikiliza.